Praise God. Praise God, church. Praise God, church. Praise God, youth. Youth. Praise God. Hey. Youth. Youth tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Najua nikiwa hapa nimebarikiwa na mamlaka ya kuwa mwalimu na nyinyi kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Brother Douglas, last Sunday tulijifunza nini? Ama haukuwa? Haukuwa? But you ulicomment kwa mafunzo ya mwalimu. Ulicomment kitu hujui. Ulisikia nini Sunday? Bwana Yesu asifiwe. Sister Getty, Sunday tulifunza kuhusu nini? Wanafunzi, asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday tulijifunza kuhusu marriage na tulibarikiwa sana. It was a very nice topic, tukabarikiwa. Na pia siku ya leo naomba Mungu akashuke mkabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua kuna kusahau na kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa unasahau na pia unajisahau, hiyo ni hatia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukijisahau Mungu atakupita, hatakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu akichagua watu ambao anataka watumie. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, angalie sura, angalie umri, angalie masomo, angalie nini ingine,
Angalia masomo, kipimo,
vipimo. Wanafunzi nisaidie, nini ingine Mungu angalie?
mali.
Mungu angalie mali, angalie uko black ama uko white, angalie uko brown, angalie uko mnono, uko mkonde. Mungu anatumikia yule ambaye amemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati unaweza fika unainua mkono, Bwana Yesu nitumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakutumii, badala ya kukutumikia anaenda kutumikia jirani. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi duniani, unaondoka duniani haujatumikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio eti kwamba Mungu hakutaka kutumikia, labda haukuwa mahali pengine sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kuanza tu, mwalimu atatufungulia John 15:16. Topic ya leo ni the person God uses, mtu ambaye Mungu anatumikia. Mwalimu is not around. Naandika topic, the person God uses, ama mtu ambaye Mungu anatumia.
John 15.
John chapter 15 verse 16. Nipata soma.
Basi nitasoma kwa uwezo wake Bwana. Yohana 15:16 inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Pewe sifa Yesu.
Amen.
Si ninyi mliochagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. So huyu ni Yesu anasema amewachagua. That brings me to the first subtopic katika the person God uses. Mungu anachagua kwanza. Bwana Yesu asifiwe. The first subtopic hapo utaandika choosing process.
Tunataka tuone choosing process ya Mungu ambayo inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachagua na lile lengo la kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapochagua anachagua ili ule mti ambao umeuchagua ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukachaguliwa kisha ukakosa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia inasema mti usiozaa matunda ufanywe nini? Ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni wa rehema. Maana katika Biblia anasema Mungu anapokuja anasema huu mti ni mwaka wa tatu sasa, msimu wa tatu haujazaa matunda, nataka uukate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hapana, usiukate, mpatie another one season. Bwana Yesu asifiwe. Nitaupalilia, nitauwekelea mbolea. Usipozaa kuja ukate, lakini ukizaa na jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anachagua with the aim ya kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na surprisingly, when God chooses you, God chooses you according to your worldly job. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Angalia kazi ambayo unafanya. Mungu anaweza akakuchagua katika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni kazi ya ualimu, Mungu atakuchagua kupitia kwa huo ualimu. Ikiwa ni kazi ya nyumba, Mungu atakuchagua kupitia kazi ya nyumba. Ikiwa ni kazi ngumu, Mungu atakuchagua kupitia hiyo kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio utadetermine jinsi Mungu atakavyokuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Maana behavior yako ndio itafanya Mungu akuchague. First of all, maana Biblia inasema we should serve our masters as we are serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile kazi ambayo unafanya hapa duniani usizembee. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa bidii, fanya kwa nguvu, fanya kwa akili yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo Mungu anavyokuchunguza, akiangalia naona yenyewe this person anafanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi kwa nguvu, anamaanisha kufanya hii kazi. Kwa hivyo nikimchagua nami atanifanyia kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umezembea katika kazi yako ya duniani, Mungu hatakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mambo mengine ya ukora ukora ndani, unasema like huyu mtu ni tajiri sana, wacha nimwibie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwibia kidogo hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anakuona. Nawe pale umeenda umeinua mikono unasema, Baba, nimekuja mbele zako nitumie. Bwana Yesu asifiwe. Utumiwe na jana uliibia bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia kivipi? Jiulize, Mungu atakutumia kivipi ikiwa unashinda unadanganya bosi wako, au sijakuja kazi because of ABCD, yet you are on another mission. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuchagua, najua utakuwa na excuse ya kukuja kwa nyumba yake ukisema nilikuwa na ABCD, na ukishakuwa na hiyo excuse, of which it's a fake excuse. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuangalia anasema, hapana, kama hivi ndio utaongoza kondoo zangu, siwezi nikakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia in the case of Petero, the 12 disciples, vile Yesu alikuwa anawachagua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliangalia nini? Yesu alipokuja akapata kina Petero wamefanya kazi usiku mzima, lakini hawajapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza angalia ile selflessness yenye walikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. They are toiling the whole night, hawajapata kitu, lakini hawajafa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hayo maandiko, je, kama mwalimu unaweza tufungulia about the choosing of the, I think it's Matthew 5 hapo hivyo, if I'm not wrong. Matthew chapter 5 verse something. Bwana Yesu asifiwe. So anaangalia ile self control ambayo hawa watumishi, huyu mtumishi Peter na brother yake Andrew wako nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema these people nikiwachagua hakika kazi yangu itafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwachagua kazi yangu haitalala. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus anaamua kuwachagua, anawaambia kujeni munifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hata hawajamfuata, anawaambia Enendeni katikati ya bahari mkaeke nyavu zenu. Kisha wanashika samaki. Bwana Yesu asifiwe. Wameshika samaki mingi. Wangekuwa watu wa kujipenda, wakati Yesu aliwaambia kujeni mkanifuate nikawafanye wavuvi wa watu, wangesema hapana Yesu, fanya hivi, wewe kaa na sisi tuendelee kushika samaki mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuwa hivyo, walisema kwa ni wewe umetuita na wacha tukatufuate. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaondoka wakamfuata. So Jesus chooses according to your worldly work. Bwana Yesu asifiwe. So the likes of Peter, Jesus chose them because of their selflessness and commitment. Angalia mtumishi kama Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli punda zimepotea. Then anatumwa na mfanyikazi, enendeni mkaweze kutafuta punda. Ingekuwa wengi wetu, hata ingekuwa ni mimi mwenyewe, ningeenda nitembee tembee, nifike Huruma, nifike hapo kwa chifu, nizunguke, nifike Raunda, nirudi niseme hatujazipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli alipoondoka, kitu ilikuwa inapiga kichwa, arudi akiwa na punda. Walikuwa punda ama farasi?
Punda.
Punda. Lazima arudi akiwa na wale punda wao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia kurudi bila punda. Ndio maana Mungu akaangalia akamtazama Sauli akasema, huyu nami nikimchagua atafanya kazi yangu vile nataka. Bwana Yesu asifiwe. Nikimtuma mahali atahakikisha amefika. Atahakikisha ameenda, amepeana ujumbe na amerudi. Na amerudi na kile ambacho Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kumpata Elia. Ni Elisha, not Elia, Elisha. Mwalimu tusomee 19:19-20, that is First Kings. Tunampata mtumishi Elijah, Elisha, I mean. Elisha, First Kings 19:19-20 to 20. Chapter 19 verse 19 to 20.
Wafalme wa Kwanza sura ni ya 19 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati, akamkuta aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12,
Aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12.
jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, enenda urudi, ni nini niliyokutendea?
Bwana Yesu asifiwe. This was a prophetic calling. Bwana Yesu asifiwe. It was so strange calling. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anakuja na kurushia vazi lake na unaamua kumfuata, hajakunenea chochote. Bwana Yesu asifiwe. So Elisha alikuwa analima na hao ng'ombe wake 12, the oxen, the 12 oxen. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anaendesha the 12th oxen. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua oxen, zile ng'ombe za kulima. In Mesopotamia you call it lichoki, si ndio? Lichoki. Bwana Yesu asifiwe. We call it like that way. Bwana Yesu asifiwe. So this person, mnajua vile kulima na hao ng'ombe ni a very hard, hard, hard time. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi nyingine ngumu sana. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni akatazama akaona Elisha anasukumana na wale ng'ombe 12 wa kulima, na yeye bado anasukuma ile moja. Bwana Yesu asifiwe. Licha wale 11 wengine wanajishughulisha kwa wenyewe, lakini yeye ameshika hii ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatazama akiwa mbinguni akasema, huyu nikimchagua atakuwa mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumza na wewe, una nini ambapo Mungu ataangalia aseme Nimeona kitu nitakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kitu nitakutumikia. Nimeona kitu umefanya nitaweza kukuchagua ili ukaweze kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maishani mwako, angalia kazini kwako, mara ngapi umeibia boss. Bwana Yesu asifiwe. It's a matter of time. Ukiona Mungu hakutumii, rudi nyuma. Tafuta kabisa kiundani, uliiba nini? Kuna mahali tutasoma about being faithful about money. Bwana Yesu asifiwe. Usipende pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipenda pesa Mungu hatakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda pesa na Mungu akuchague, utafanya kazi kweli? Utafanya kazi? Utakuwa na tamaa ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. So let's read Isaiah 48:10. Tuone inatuambia nini.
Isaya 48 mstari wa 10. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha.
Tazama nimekusafisha lakini sio kama fedha.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
Nimekuchagua katika tanuri ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusafisha na nimekuchagua katika tanuri ya mateso. For you to be chosen by God you need to have a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bila testimony Mungu hatakutumikia. Utaambia nini watu? Bwana Yesu asifiwe. What will you tell people? Take like the case of Moses. Moses alipitia mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Moses alianza ministry akiwa 80 years. Alipitia mengi sana. Alikuwa hardened akiwa bado mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bado mtoto mdogo alikuwa hardened, maana aliwekwa pale kwa mto. Kiwekwa kwa mto, wangapi washakuwa encounter na barafu? Barafu ukiguzisha mkono, what will happen? Unaganda, na ukipigwa hapo mahali hautasikia chochote, umekufa ganzi. Kwa hivyo kabla Mungu akuchagua kutumikie, ni lazima kuweke kwa fridge. Bwana Yesu asifiwe. Akuharden, upitie mateso, uwe mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akaweze kukuchagua kukutumikia. Mungu akajaribu Musa, akamtoa Musa katoka Misri akaenda kumtumikia babake in-law, the Jethro. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anamtumikia Jethro ni mfanyikazi, Jethro ni babake, ni in-law wake, na ameoa, na Musa ameoa msichana wake. Bwana Yesu asifiwe. Musa ameoa msichana wa Jethro na bado Musa anamfanyia kazi. In our daily life, is it possible?
No,
Eh?
not possible.
Umeoa msichana kisha wewe bado ni mfanyikazi wa ule baba msichana. Bwana Yesu asifiwe. Is it possible?
Hapana.
Maana tu ukisema lolote hivi, ukiambia msichana lolote hivi, ya, baba kuja kuja, sikia vile anasema. Anasema kitu fulani kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So uwezi ukazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipima Musa. Akasema acha nikampime na vile anavyochunga mbuzi za huyu babake in-law. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa mwaminifu. Musa akamfanyia kazi bila kulalamika. Wengi wetu, hata ingekuwa ni mimi ningekuwa nimelalamika. Hii ni kama naonewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa alikuwa mwaminifu, akafanya kazi, akachunga kondoo wake Jethro. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa juu mbinguni akatazama akaona, ikiwa unaweza sample all the sheep mahali pamoja, zikule, zikunywe na ukarudishe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Then you are servant of God. I can use you. Bwana Yesu asifiwe. So allow yourself, Mungu akaweze kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Mungu akaweze kukutumikia. Ukue ule mtu anayeweza chunga kondoo za Mungu, anazichunga vizuri, anazilisha, anazinywesha na anaziregesha nyumbani salama. Bwana Yesu asifiwe. So by that God will use you. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu anaangalia vile una behave, ndiposa akaweze kukutumikia. Anaangalia behavior yako. Wewe ni mkora ama wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia kitu kuhusu fedha. Wewe ni mwaminifu kwa fedha ama wewe ni uko na ujanja ujanja fulani? Bwana Yesu asifiwe. So God chooses according to your behavior again.
Naangalia tabia zako, unaweza ukatumika ama hauwezi ukatumika. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Number 2, we have the waiting period after kupitia the hardening. Inaenda haraka kwa sababu ya muda, maana muda unaniacha. Ukishapitia hardening, there is the waiting period. Waiting period. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaomba Mungu awatumikie? Wangapi wanaomba Mungu awatumikie? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameomba Mungu akaweze kupeana, akaweze kuwapa kipawa fulani akawatumikie? Umekipokea ama bado?
Bado tuko kwa process.
That is the waiting process. Bwana Yesu asifiwe. Najua Abraham was promised the great nation. Bwana Yesu asifiwe. Na Abraham akashindwa, hii sasa itafanyika namna gani? Because my wife cannot give birth. Mi mwenyewe years zimeenda. How will it be possible? But Abraham waited. Abraham waited for so long. That is, ukisoma Genesis 18, you will see about Abraham waiting unto God. Bwana Yesu asifiwe. Maana after Mungu kumpromise mtoto, Abraham was 75 years, right? Wanafunzi. Abraham was 75 years vile alipromisiwa mtoto. Na akakuja kupata mtoto after how long? After 25 years. Just imagine waiting upon Lord. So he had to wait till that time. Akiwa 100 years ndio mtoto anakuja. Bwana Yesu asifiwe. The same situation to David. David was anointed when he was 17 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
David received an anointing. But surprisingly, I can imagine if ningekuwa ni mimi nimepokea anointing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ningekuwa nimepokea hiyo anointing ya Daudi, watu wangetambua hiyo mtaa yenyewe kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetembea nikisema, mnaona, mtengenezeni njia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona mtumishi wa Mungu anakuja, tengeneza kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na maringo sana. Bwana Yesu asifiwe. But David alipochaguliwa akiwa 17 years, alirudi kufanya nini?
Chunga kondoo.
Kuchunga kondoo. Sasa umechaguliwa na Mungu tena unarudi kuchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishachaguliwa. Mnitengeneze kiti hapa karibu na wachungaji, niko nakaa hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Because Mungu ananitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ujana uko ndani mwangu unachechemka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananitumia, tumikia. Ndio mchungaji John, naona sasa unaweza kuwa usher pale kwa mlango. Mimi nikuje hii place yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana anointing Mungu amenipatia ni mingi sana, imeshinda yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hey, praise God. That's why God cannot use youth. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. So David akangoja for 13 good years. Alianza ministry akiwa na how long? How many years?
Ngoja miaka ngapi?
13.
Alikuwa na 31.
Is it really that one? Is it really 33?
Alikuwa na 19.
7 plus 3. 0 carry 1. 1 plus 1 plus 1.
Aliandikiwa akiwa na miaka ngapi?
17.
Oh, 17.
Yes.
Plus 13.
Yes.
Plus 30.
30 years. Bwana Yesu asifiwe. So David waited for 30 years to be king. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa kungojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu angemtumikia akiwa kijana ingeleta tashwishi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie in the case of Musa. As I was saying, vile naweza ambia mchungaji John akalia pale nyuma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukalia hapa mbele, nataka kanisa ijue Mungu amenianoint. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajue nimeanointiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kariobangi ijue nimeanointiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nani ajue nimeanointiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia Musa akasema, we Musa, Toka tu Egypt ukiwa na 40 years enda Midian. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda kwa Jethro akakaa huko for another 40 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God appeared to Moses when Moses was 80 years. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine someone who is 80 years? Najua mara mingi umeomba sana, Mungu nitumikie. Unafunga, hata mimi wanafanya hivyo by the way. Nakuja sometimes na Mungu ameanza kunitumikia kweli. Funga macho na piga picha na piga picha. Nione kama kuna kitu inashuka. Naona bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu bado ananitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. So Moses waited till 80 years ndo akachaguliwa na Mungu. Alipochaguliwa akaambiwa enenda. Na kati ya complaint za Moses zote si kuona penye amecomplain amesema yeye ni mzee. Ama kuna hapo? Kuna mahali alisema yeye ni mzee?
Sema ni kigugumizi.
Alijua akiwa ni mzee. Ange complain.
Maana mtu wa 80 years kutembea ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ni shida sana. So imagine Moses akitoka kwa Jethro tena akipanga safari kurudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza kwenda kutoa wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. It's a very hard task, but God has prepared him. Amempitisha mapito mingi. Amemharden, amemweka kwa friji, amemharden. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati sasa Musa ametosha kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Musa alipofika Misri akaenda kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Farao, sikia, Mungu amesema ABCD, wachilia watoto wangu waende. Bwana Yesu asifiwe. Farao anasema hapana, haiwezekani. Musa anamwambia okay, umekataa, sawa, tuonane kesho. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda. Maana kuna hekima. Ingekuwa ni wewe umeanointiwa kwenda kuleta watoto wa Israel from the Egypt, ungefanya nini? Farao, achilia watoto wa Israel waende. Farao akamwambia haiwezekani. Anambia Farao, unajua utaona. Farao wewe. Unajua Farao unacheza na nani? Bwana Yesu asifiwe. Because you are a youth, that's why God did not use youth kwenda kutoa wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. He used Moses who was 80 years old. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemngojea Mungu for that long. Na alikuwa ready for that job. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweza akakuchukua wakati hauko ready. Bwana Yesu asifiwe. You have to go through a waiting period. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yusufu alingoja. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaambia wazazi wake, nimeona jua, mwezi, nyota zimeninamia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakaona, akasema huyu jamaa huyu anataka kuleta ujuaji. Bwana Yesu asifiwe. What we do is we get rid of him. Wakamuuza, kaenda kule, kapitia mateso, that is hardening, kapitia mengi, akaenda jela. Before kuja kuwa governor or prime minister wa Egypt, he was in charge of everything, of selling the grains to all other countries. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemngojea Mungu. It was a very long period. Maana lazima upitie majaribu, lazima upitie moto. Ndio maana kuna Isaiah 48:10 imetuambia alituchagua, akatupitisha kwa chagua kutoka kwa tanuri. Bwana Yesu asifiwe. Ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, as I finish up, I have only 5 minutes. Pia qualities. Qualities. Mungu pia anaangalia qualities. Huh? Qualities ama qualities. 1 Timothy 3:1 to 13. 1 Timothy 3, chapter 3, verse 1 to 13. Wangapi wanataka kuwa watumishi? 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 13. Wangapi wanataka kuwa watumishi? Inua mkono vizuri.
Angalieni juu kwanza.
Wangapi wanataka kuwa watumishi?
Hey. 1, 2, 3. Umeogopa vile nimemwambia una wait for long?
Wacha kule sabuni.
Umemwogopa vile nimemwambia unangojea muda mrefu? Ajua pia lineage inaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza taka utumikiwe na Mungu na uondoke kabla hujatumikiwa na Mungu. Maana hata kwa lineage yako Mungu akiangalia hakuna chembechembe ya utumishi imefanyika kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema nikikuchagua utafanya kazi yangu kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia kama Yesu lineage yake ilifuatiliwa. Ukiangalia ukisoma kitabu lineage ya Yesu inafuatiliwa kutoka kwa Mariamu, kutoka kwa Yusufu hadi inarudi mpaka kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Lineage ya Yesu. Alipoangalia akaona wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, tusomee na tunaenda pole pole hapa.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
13.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku ya mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Is it First Timothy? First Timothy chapter 3 verse 1 to 15.
Chapter 3 verse Timotheo wa kwanza sura ya 3 tuanze mstari wa kwanza hadi wa 10. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
Sikia, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu, overseer.
Askofu
Bwana Yesu asifiwe.
atamani kazi njema.
Na unatamani kazi njema sana, hivyo ndio neno linasema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Sikia, mtu asiyelaumika, unataka kutumikia Yesu. These are the qualities so that God can use you. Bwana Yesu asifiwe. Asiwe wa kulaumika na kuwe
Mume wa mke mmoja,
mume wa mke mmoja,
mwenye kiasi na busara,
Mwenye kiasi na busara. This is another quality. Lazima ukuwe wa kiasi na busara.
mtu wa utaratibu,
Mtu wa utaratibu,
mkaribishaji,
mkaribishaji. Wengi wetu ama kama mimi mwenyewe nasema oh, sitakangi kuona wageni. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona wageni na jifungia ndani kwa nyumba naweka padlock, wageni wakae kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa hii period ya corona, hapana wageni, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
ajuaye kufundisha,
Ajuaye kufundisha, maana usipojua kufundisha utaongoza watu wa Mungu kweli? Ni ngumu sana.
si mtu wa kuzoelea ulevi,
Sio mtu wa kuzoelea ulevi,
si mpiga watu,
si mpiga watu,
bali awe mpole,
bali awe mpole.
si mtu wa kujadiliana,
Yes, simamia hapo kwanza. Si mtu wa kujadiliana. Kujadiliana kusema nini? Kusengenya, kusema sema wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka kule unasema mchungaji, dada so and so mi sioni akifit pale mahali ya ile position ambayo umemweka. Unachochea mchungaji mpaka unamfanya mchungaji anatoa ule dada pale anakuweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na akishakuweka pale after 2-3 weeks hakuna impact inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulisema sema, kuna uchochezi mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa overseer usikuwe mchochezi. Ukitaka kuwa nimesema askofu, usikuwe mchochezi, usikuwe wa kusema sema watu. Bwana Yesu asifiwe.
wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Hiyo ndio nilikuwa nazungumzia, asiwe mwenye kupenda fedha. Maana ukipenda fedha na unataka kuwa kiongozi itakuwa tricky sana. You will be after money. You will not be after leading the people of God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo lazima ujue vile unajiweka mambo na fedha. Usikuwe mtu wa kupenda fedha sana. Pesa ni mzuri, lakini Biblia inatuonya, taka kuwa kiongozi, taka kuwa askofu, kuongoza kanisa, usikuwe mtu wa kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipenda pesa anything will happen. Kuna nguvu za giza zitatoka tu kwa pepo itumwe ikuletee pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu unapenda pesa, hauta evaluate hii pesa imetoka mahali gani ama gani, unachukua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichukua hiyo ndio mwanzo wa kukukandamiza. Na ukishakandamizwa Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Endelea ndugu.
Mwenye kuisimamisha nyumba yake vyema,
Mwenye kuisimamisha nyumba yake vyema. That's another quality.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahifu.
That's another one.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
Praise God. Okoka ni kufanya nini? Umesema ongoka ama okoka?
Ongoka asiwe mtu wala hiyo ni sura, yaani mstari wa 5. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Halafu anasema mstari wa 6, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Majivuno. Ukijivuna zaidi na unataka kuwa kiongozi wa kanisa, majivuno yatakupeleka katika mtego wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaanguka pale hautakuwa kiongozi tena. Bwana Yesu asifiwe. So that's a quality. Usikuwe mtu wa kujivuna vuna. Bwana Yesu asifiwe. Ushafukuza one demon, naanza kusema si mnaona, si mnaona hata nyinyi, hata kanisa si mnaona ama mjaona? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa crusade huko nje unaombea mtu anaamka na kiwete anaamka, si mnaona? Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kazi yenye nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kujivuna hivyo Mungu atakuacha tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia.
Praise God. So licha kwamba Biblia imesema askofu, overseer, ama pia kuna deacon, shemanzi ama shemasi, shemasi, deacon. Bwana Yesu asifiwe. To all of you who want to be leaders in the house of God, please read and reread that chapter, 1 Timothy 3:1-15. Uangalie qualities ambazo Mungu anataka ndiposa akaweze kukutumikia. You gauge yourself, niko na hizi qualities ama sina? Bwana Yesu asifiwe. Kama una, it's time you start practicing them. Bwana Yesu asifiwe. So that God can use you to lead his people. Bwana Yesu asifiwe. Jesus began the ministry at 30 years. Bwana Yesu asifiwe. Amezaliwa, is a son of God. Amekuwa na majukumu yote katika utoto wote hadi 29 years. Hajaanza ministry. Bwana Yesu asifiwe. Maana according to the Jew culture, ungekubaliwa kuongea mbele ya wazee na uko kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ingeruin career yake. Bwana Yesu asifiwe. Jesus had to wait till 30 years. Bwana Yesu asifiwe. Wakati 30 years ilifika, ndiposa akaanza ministry. Bwana Yesu asifiwe. So be patient. Whatever you are asking God, you are still young. You might be asking God, God akupanue kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba Mungu akupanue kihuduma, kimawazo, ili ukaweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unainua mikono unaambia Mungu, niko hapa nitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wakati unaomba una feel there is something. Bwana Yesu asifiwe. You feel there is something inside you that is not normal. Bwana Yesu asifiwe. Una feel like Mungu anakutumikia. Hiyo ni mwanzo tu, una feel kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakujaribu tu pole pole, anakupatia muda kupitishie yale majaribu. Lazima ukuwe na testimony. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na testimony ndipo sasa atakuchagua. Anaweza kosa kunichagua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kosa kunitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Anaweza kukosa, ninaweza muita akaweza kanitumikia na akose kunitumikia, lakini labda kuna generation bado hiyo ni waiting process. Mimi nishaondoka duniani, lakini bado niko kwa waiting process. Kuna generation yangu itakuja, Mungu atatumikia mtu. Bwana Yesu asifiwe. That's the waiting process. So wait upon Lord. It doesn't matter how long it takes. Ukifikiria imechukua muda sana, think of Moses waited for 40 years. Alianza ministry akiwa 80 years. Bwana Yesu asifiwe. If you think umewait sana, think of Jesus waited until 30 years ndio akaanza ministry. Bwana Yesu asifiwe. Youth, you are only just 20, 22, 25, 28. You are saying like, God anitumii, mbona nimekaa kwa kanisa for a very long time, Mungu anitumii, mbona hanitumii? Bwana Yesu asifiwe. Just wait. Continue calling upon God. Kuna mahali anakupitisha, na akishakupitisha akiona umetosha, atakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Even God will decide to give you ministry ukiwa na 90 years. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua ushakomaa, uko sawa kuendeleza kuongoza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why Bwana Yesu asifiwe. Youth wako kwa nyumba, youth, vijana,
Wazee wapo.
vijana, mmeogopa vile nimesema Mungu aweza kukutumikia ukiwa kijana. Vijana, wazee, hey.
Yes.
Vijana hawako kabisa, mmeogopa Mungu kukutumikia.
Wameenda underground.
Najua that's why God cannot give you mali ukiwa 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka kuongoza kanisa Mungu na Mungu anakupatia mali ukiwa 20 years. Very difficult. Utapata mali ukiwa 70 years. Hapo sasa zile raha starehe za dunia zimeisha, ufikiri mambo mengine, unajua kuhandle mali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali penye unafaa upeane na penye hufai kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa youth ukipatiwa mali hata tutakuona katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapotea. Bwana Yesu asifiwe. So sisemi ati Mungu anakunyima mali. Sisemi ukose kuomba Mungu akupatie mali. Maana ukikosa kuomba pia ukifika 50 years hatakupatia. Bwana Yesu asifiwe. So continue praying. Bwana Yesu asifiwe. You never know. Nikianza nilisema Mungu angalie umri, angalie umetoka wapi, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, angalii facial, angalii sura, angalii nini. Bwana Yesu asifiwe. Just pray to God. He will use you. Bwana Yesu asifiwe. Any question? Yes, mwalimu. Okay.